Kwanza karibu. Niambie, ilikuwa kwaje?
Kaka Nasoro. Hii ni story ndefu sana.
Story ndefu kivipi?
Je, kuna wakati najiuliza hivi Mungu mimi peke yangu ama kuna watu wengine wanafanya kama hivi? Wasipate jibu kabisa.
Haufai kufikiria hivyo. Mungu ana kila sababu kukuweka wewe hivi. Naamini ipo njia sahihi ya kuitumia, sema haijafika.
Nakumbuka, lakini vipi familia yako jambo hapa?
Familia yangu mimi namshukuru Mungu.
Hawa vijana watatu nawajua kwa sasa.
Tatu ndio nawafahamu.
Unaona sana kaka.
Pole.
Unasema ni ajali, kama ni gari iligonga, pikipiki, ndege, hapana.
Kuwa wazi, sio mchauchi.
Binadamu wale. Hata ni mficha uchi kaka. Azai lakini nimeshauri. Na amani bila wasiwasi.
Saa nyingine changamoto katika maisha zimekuja ili zikujenge zaidi. Haufai kukata tamaa. Kumbuka mstari mweusi kwenye maisha ni kuchukua hofu. Abdi, sio wakati wa kukata tamaa sana.
Maneno yako mazuri sana. Maneno yako kaka Nasoro yanaweza kutoka pangoni akaishi na binadamu. Maneno yako hayo yanaweza toa jangili gerezani akaja akaishi na watu mtaani kabisa kama binadamu. Lakini
Pole pole.
nikwambia kwa kweli, yani ufupi, yani mimi sina muda sasa hivi. Nahitaji kuondoka. Hapo na watatu. Wali last week, juzi hapa. Kuna juzi hapa. Mother house yule alitoka nyumba yake.
Ni zaidi ya msiba uliokukuta. Ila pole. Mungu yupo. Usichoke kumwomba Mungu, kwani muomba Mungu achoki. Kuwa na subra. Na hakika Mungu yupo pamoja na yule mwenye kusubiri. Usikate tamaa. Hizi changamoto zimekuja ili zikujenge kimaisha.
Ni kibaya zaidi. Kufukuza sio shida kwa nyumba. Shida ni kwamba hawa vijana sasa walinivamia chochoroni. Walichukua baiskeli yangu, sabuni zangu, jiki, yani kila kitu. Ule mkeka tu alichukua ambao kwa na la kwa nyumba ile. Yaani sasa hivi sina kitu, niko 0 0, yani niko 0 degree kabisa, sina kitu.
Hawa hawana tofauti na wanyama.
Unasema wanyama, lakini wanachukua mimi mtu smart sana. No, it is not. Mimi sio mtu smart kabisa kaka. Lakini kuna mambo ni kwamba nimesha matatizo kwa muda mrefu sana, ndio maana niko hivi. Subra, imani, upole, niko nao, ndio maana niko hivi. No.
Inatia huruma sana. Inafikia mahali imani yangu inanishinda hata mlinzi wa kuongoza peponi. Ila usijali, mtu ni mtu. Na kuahidi kukusaidia kwa kila hali. Pia wewe utimize ndoto zako katika maisha.
Ndoto zangu, yani nafika mbele ndoto mchana nikitembea. Nadhani kama nitanuksi siku moja. Naona nuksi kila siku.
Ndio maana nikakwambia subra ni kitu muhimu katika maisha. Kuwa mvumilivu, ila acha kwanza kuchukulia kijibabavu ujistiri.
Sasa nisaidie kaka, maana sina kitu. Alafu kuna vile kichwa changu cha baki shida.
Usijali. Bila shaka itakufaa kakaangu.
Hai, hata ina shida. Basi nisaidie kuvaa kabisa. Hai!
Ila usichoke kunipitia na mazungumzo muhimu na wewe kila siku. Mimi ni kakako. Siku yote uko free na kuongea na mimi.
Nashukuru sana.
Mimi na imani mke wangu, Mungu kakushusha tu kwa ajili yangu. Maana vile nakupenda, sitamani hata utoke moyoni.
Mume wangu, maneno yote hayo yasomea wapi?
Ah, usijali. Ni imani tu na upendo ndio imenijaa moyoni. Kwani Moyo dawa.
Mama ataka nini? Mbona mahaba mengi leo?
Naangalia tu venye mguu wako uliumbwa. Na imani tumboni kwa mama ulichukua miezi 11 kutimia kwa ajili ya kuumba urembo wako tu.
Nilizaliwa miezi 7 tu.
Acha wewe. Karibu.
Hodi tena.
Karibu, karibu.
Karibu tena hapa ndani.
Jamani.
Jamani vipi?
Na mimi basi.
Karibu.
Kaka naye na wivu.
Hebu usikumbatiane sana.
Lazima. Basi karibu.
Karibu.
Cheki, mletee kinywaji chochote maana sijui tokako yuko.
Wifi, subiri kidogo.
Karibu. Ehe.
Waniletea kinywaji gani?
Si maji kutoka safari au?
Sasa haina shida, niletee tu maji.
Sawa, haraka basi maana kifua inaonekana kikavu sana. Vipi? Familia njema lakini.
Jema.
Salama?
Wote.
Nzuri. Haya. Umebadilika mashallah.
Mbadilika.
Kwa mweupe.
Tena tena sitaki nje ndani kwa ndani. Kila kitu ndani.
Vipi masomo? Vyema. Joto inaonekana kali sana.
Tena kweupe.
Vipi? Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Wasikiaje maji yetu?
Vipi?
Na?
Kaka, mashallah maji ya huku. Maji ya huku mazuri.
Haya.
Acha maji, aliyaleta mwenyewe ndo mzuri.
Baridi.
Yatoka Maka.
Au usimdanganye bana.
Wewe. Haya, chatulia.
Vipi ya nyumbani?
Nyumbani nitakushukuru, hakuna neno.
Mama vipi naye?
Wote wazima.
Masomo?
Ila wewe kulaumu sana mama.
Nini tena?
Nakwambia kwa nini ulifika?
Oh, eh.
Uendeleaje?
Sasa niko poa nyumbani, niko active sana. Ngoja kuonyeshe, ngoja kuonyeshe. Tulia, tulia.
Ah, wewe una vituko siku hizi.
Sasa inakuwa poa, sio kama kitambo, sio kama kitambo.
Ah, bado.
Usishike hivyo.
Bwana, si dada yako huyu.
Sidi ashafika.
Ha?
Mambo fanyani tena? Mwanzo wewe nilikuambiaje?
Wewe pia wamchukia huyo kijana.
Simpendi.
Nilimchukia mpaka kwangu nyumbani nilimfukuza. Yaani wasitamani hata kuonana naye kama hivi.
Mwanzo
Mimi naona alifariki, kumbe bado yuko hai.
ulifanya jambo zuri kabisa. Angalie.
Maana huyu dada yako alimzoea zoea vipi?
Yaani mwanzo nilifurahi sana.
Tena mwambiwe na mwambie huyu mtoto nitamtandika mimi. Hebu jongea huku mkubwa
Ah, bi mkubwa, bi mkubwa,
Ah, jamani usimpige.
mimi. Mimi sitaki hata kushikwa na wewe.
ngoja, ngoja.
Mtoto mbona wako sisi?
Mwanzo wewe nakuchukia sana.
Sasa mbona
Yaani wazazi wako wakueleweje?
Nilikuambiaje kufika kwetu wewe?
Lakini munini?
Wazazi wako wakueleweje kutembea na mtu kama huyu wewe?
Makesomri, lakini pia binadamu kama wewe.
Ona dada, yanidhalilisha mimi.
Hebu sikiza dadako.
Mimi niliongea mpaka nikachoka.
unajua umenizoea sana bi mkubwa. Mimi sio mtu mzuri vile nakuchukulia.
Wewe mwenyewe pia mbaya kwa mtoto
Waja mwenyewe chokora. Huyu dadangu pia ulisinya sana wewe.
Lakini dada ngoja
Ona, afadhali ukaenda naye tu kaniacha peke yangu, maana yake inaonekana.
Huyu mimi niko naye alafu cheki, wewe huyu sister yako mimi nitamzingua siku moja. Mimi
lakini munini?
Natamani angekuvunja mpaka miguu kama kiyesu.
Nyie adabu hamna utu nyinyi.
Ukawa utembei uko ndani ya nyumba.
Makesomri, lakini wewe una mtoto.
Oh, Nuru tuanze.
Kama mwenye huruma nenda naye, nendeni, nendeni, nendeni. Nendeni angalau nitapumua.
Karibuni, muletwa na lipi?
Unajua kilichokuleta hapa.
Muletwa na lipi?
Mwambieni huyu.
Kipi basi mniambie mtu huyu.
Mvipi kuhusu ule mtu wake huyu? Eh?
Mimi niliongea mpaka nikachoka. Hebu muongelesheni vizuri, labda ataelewa kwa vile mkubwa.
Basi polepole dada.
Maanake mimi
Eh.
hivyo tu.
Sasa mwanangu, kwa nini watutia aibu hapa mtaani na yule muuza jiki na sabuni?
Lakini mama, ngoja nikwambie basi Sabrina.
Ulitaka kipi hapa ukakosa?
Yule mvulana wangu ni kama vile wewe, yaani kama tuseme, sikiza,
Usinifananishe mimi na yule. Hebu
Yaani angalia.
sikufananisha, tuseme, yaani ngoja nikutoka mfano. Wewe yani tuseme yule kama ni mtoto wako, ushapa, yaani kama vile Sabrina, lakini sasa ile bahati mbaya mzazi wake akafa mapema, hakujaliwa kupata mzazi.
vituo vya mayatima viko, kwa nini ilikuwa asende akaenda akasaidika?
Alijua yule mwenyewe sasa labda ajisaidie kimwenyewe kimaisha.
Vipi kuhusu sasa ndio na wewe watakutolee mzogo ule ulete hapa nyumbani. Hivi atakwenda kusaidia nini yule?
Naenda kaishi kiwanjani kama ng'ombe za Likoni. Lakini kwenye nyumba yenu.
Sikizeni. Unajua nyinyi yule kijana mdharau sana, lakini tena niwaambie kitu kimoja, atakuja kufanikiwa maishani nyinyi wenyewe mshangae.
Mwambie ndugu yako.
Mje kusema yule yule Abdi yule nilikuwa namjua mimi.
Ongeeni nyinyi, mimi hata nishachoka.
Nakwambia nyinyi mna watu.
Nakwambia nawe hizo ndoto zako naona uko gizani mwenzangu, eh?
Nakwambia Mungu haachi.
Pale una kufanikiwa kwa wapi wala una nini? Bado atakutoa mzigo ulete hapa kwenu, halete shida.
Mungu haachi mja wake, nakwambia.
Hata kaa peke yake, sitaki kukaa na chokoraa mimi.
Mwambie.
Mtafutie makazi mapema.
Chokora mkubwa kuhahe hahe. Ukuwa yuko mgeni mabarigo.
Hebu muangalie kwanza.
Mimi mwenyewe sitaki hata kupishana na njiani. Kwanza ile siku linikera alipokuta naye pale.
Wanishangaza mie.
Yaani huyo mtu yaani muue, yaani tamani simuone kabisa.
Sasa ile juzi kwanza alijisinya alipokuta naye pale.
Yaani ukikaa hadi yule.
Yaani ungekuwa mwanangu wewe. Sabrina fanya mchezo wangu fanya wewe.
Ah, tena. Oh. Kidogo tu mrefu sana. Lakini nyinyi mnaonekana.
Nyinyi ndio kwa sasa sema natoka mtaonekana.
Ndugu wangu unitengua sana. Yaani kwani siku hizi hizi chupa huko hakuna ama?
Wewe dada, tujiangalie kwa kwanza.
Itabidi uongee na kakangu, uambie wale watu safi.
Ndio kwa bao.
Haya. Ngojeni kiasi.
Tena lalamika chupa chafu. Ah, mimi nachoka aleta chafu sana.
Bi Sofi, mke wangu.
Labda kama yangu.
Ewo hapo.
Kwanza ile juzi.
Ile juzi kwanza alinisinya alipokuta naye pale. Yaani ungekuwa mwanangu wewe.
Njoo.
Sabrina fanya mchezo ambao ufanya wewe.
Kwani Sabrina penda rafiki yake?
Ah, tuna sasa ni mkubwa. Kwa mtu wako una sabuni jiki mwite sabuni jiki muogeshe wengine angale kama wenzako.
Mama twenda zetu.
Halo.
Ndani.
Halo. Hakwenda usisumbue mwanzo. Kwani usisumbue niute kila siku. Ila kwenda.
Wale kina Rembo nao. Sasa nyinyi mnakuwa mchoke.
Yaani natamani ungekuwa dada yangu wewe. Kazi kuchota maskini nyama.
Makelele kaka Nasoro wakati uko ndani.
Fadhili. Fadhili huko.
Huyu.
Fadhili wapi?
Jambo. Akana soro nampata.
Ah, mpate uko kwake ndani
Njoo huku, njoo huku, njoo huku.
Si ndio wasikia kakangu, uko ndani.
Subiri, subiri kidogo bwana.
Ah, akana soro.
Mazuri gani bwana? Leta maji mzigo yani kwako. Nitaosha mimi, wacheni. Sasa mdomo wangu. Hesabu basi hesabu.
Begi vipi?
Oh, twendeni tutachelewa bana.
Mimi yule dogo nikimpata yule dogo yani namwekelea.
Yule mwizi muachi. Kikono kiko hivi.
Alafu nyinyi mwazungumza kuhusu zawadi.
Vunja kabisa.
Vipi kuhusu pesa? Ile bagi lako mwanangu ambalo ulikuwa unataka kulisukuma liko wapi?
Sasa ile begi mwanangu, vile visenti vidogo vile pia mahitaji.
Kila kitoshi kila kitu mwanangu tukipiga telesti mwanangu.
Alafu cheki, tutachelewa bana. Twendeni zetu.
Sisi tutapata visenti au sio? Sababu kazi wa mission sisi tuwafanyia
Ah, kweli au si?
Mambo zenu.
kabisa. Ah, ndo hapa sasa.
Kana kwaje warembo?
Kidume chenu kiko wapi?
Tumeulizwa nyinyi.
Vipi kwani?
Oa.
Hapa kwetu mkuja nini na sisi hatuna kidume.
Oa, sikiza mwanangu.
Hatuna kidume. Hatuishi na kidume hapo.
Sikilizeni, sikilizeni.
Naomba tutaki kelele.
Wa.
Hebu mtulie mwanangu.
Oa kamanda, hebu malizia mchezo kwa sababu naona unazingua hapa.
Keti, keti, we, keti chini.
Keti chini.
Haya ndio nisema hayo. Semeni shida yenu.
Sikiliza.
Sasa kama na mzee Nasoro yupo, mimi nawaambia kuhusu masuala ya Abdi, kuhusu kununua chupa.
Kabisa.
Acheni kununua chupa za Abdi. Sasa
Kama hizi kelele zote kuhusu ardhi, chupa tutanunua
Tulia
Umesikia?
na hakuna mtakachotufanya.
wewe. Kilichofika Abdu ndo wafika na nyinyi this time, au sio?
Chupa nyinyi ndio mwatoa pesa.
so mwanangu, wewe kana Msomali basi, tawachia msonjo.
Mwatoa, tutanunua chupa kwa pesa yetu.
Akionaje mtoto kisonjo kisonjo vile mwanangu, au sio?
Hebu ondokeni.
Unajua sababu hayupo na soro, ha?
Mwanamume nishaolewa. Sasa hayuko.
Mwafkasti.
Vile na mimi nasemaje
Ah, tokeni, tokeni.
Wewe mwanangu anatosha shemeji yako huyu.
Tokeni.
Ah?
Inatosha, chukua.
Sina haja nao.
Sasa mimi wafanya hivi, sikilizeni.
Kwanza tukiangalia height na sisi vile tunaendana nani?
Sikilizeni, sisi hatutaki tena kusikia Abdi stori zake. Nasikia?
Umesikia hayo?
Na kama hamtasikia sisi tutamalizana nanyi.
Haturudi tena hapa. Tukirudi hapa ni action tena.
Kwanza huyu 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 huyu.
Hicho kidume chenu mkiambii kabisa.
Kwanza huyu ndo akuteka huyu.
Ana nini?
Nasikia kwa mume wako mwambie.
Chana chikisonjo kile.
Atekeki. Ondokeni bana.
Huyo mume wenu mwambie, na tukimuona huko tutamaliza.
Tokeni, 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 tokeni.
Si wale wa kumaliza mwisho kabisa. Haturudi.
Kwaherini vipi?
Tayarisha msinga, mwajifanya msikila mteka maji nyinyi. Tayarisheni msinga.
Hapo sio kidume kinachekelea.
Sisi ndio wale wa mwisho.
Atutekeki raundi hii nimewaambia.
Sisi wale wa mwisho. Tukisema tunafanya, tukisema tunafanya.
Kama mbaya mbaya nendeni huko.
Kwanza wewe mfundisha adabu.
Hatuogopi, nendeni.
Tena wao walikera sana. Takosana naye na huko kumpenda huyu mtu wake.
Nakwambia pale maskani mwanangu.
Wapi?
Mama, mambo vipi?
Poa, ni zenu.
Salamu
Kwema, mwendeleaje?
Fresh endelea fresh mbona?
Karibuni.
Alhamdulillah.
Mbona siwaoni mtaani wanangu? Eh.
Tupo?
Mbona siwaoni mtaani wanangu?
Si tupo.
Tuko sana mama. Lakini vipi yule kijana mama?
Kijana gani huyo?
Abdi, usipate shida.
Ah. Hadi yule alinichokesha. Alinichokesha.
Sasa yuko hapo tumfuate.
Na kibaya zaidi mwanangu Sabrina ni akiniona anateteshana na Abdu, yeye ndiye wa kwanza kumtetea.
Sabrina nini? Tuachie sisi, Sabrina tuachie sisi.
Yule mtoto alinichokesha mpaka hata sina hamu ya kumuona naye.
Kwanza mimi nasemaje? Ulifanya kazi nzuri sana.
Eh?
Mama wasemaje wanangu?
Chukua mama.
Ile kazi ni nzuri mliofanya.
Niambie wanangu.
Hayuko nyumbani.
Haya, hayuko na nikimkataza hivi ana vile. Kwani huyu mtoto hapa ni wenyewe mlimwona lini mara mwisho?
Mimi nilikuwa nimemalizana naye lakini Mungu mwenyewe.
Mimi nilimfukuza kwangu nyumbani kabisa, sina haja hata kumuona.
Na kina Sabrina walimuona tushamfanyia kila kitu, manusura manusura.
Haya. Ehe.
Wakiingia
Kunini tena?
Toa, toa, toa mtu, toa, toa kabisa, toa.
Kukosea nini lakini?
Nakwambia utoe, tokeni.
Wewe Neema kia Mungu.
Nakwambia mama. Hata sijui nikupongeze, sijui nikupatie zawadi gani.
Mimi nawaambia hata wanangu msinipe zawadi. Mimi nataka apotee kabisa, maana mwanangu Sabrina hataki kunielewa. Na hilo ndo la nyuma mimi.
Sabrina mtoto mdogo, Sabrina mtoto mdogo ulimzaa mwenyewe. Tuachie sisi, ni mkubwa, tatulia, tatulia.
Na mimi nataka naomba hivyo sasa.
Tulia. Hii sherehe.
Sasa wewe.
Mrudi sasa, mje kwangu nyumbani tuje tusherekee.
Wewe
Yangu na sijui na roho gani.
Kwa mama, haina shida mama, basi pamoja.
Ah, tuonaneni wanangu.
Tutakuja mama.
Ah, tujaliwe. Mimi nenda zangu hivi kwa ule mdogo wangu.
Ah, sawa, tusalimie pia.
Haya, nawasalimia msijali. Haya. Ah, mtoto alinisinya huyu.
Au tutoe chupa tumweke kule chumba chenye chupa.
Atakubali wewe mwenyewe basi.
Hapa kumleta jaka hapa hilo swala. Mtoto wako ni kumleta mzigo. Ni chochote kidogo utakachopata umpe ajisaidie.
Sasa hicho kidogo kitamsaidia nini? Atafika lini malengo yake?
Kama yeye hana hata pa kulala, yalala njiani. Hicho kidogo kitamsaidia nini?
Sasa
Lakini subiri. Mume wangu, wamkumbuka rafiki yako yule siku ya harusi yetu akaja na gari?
Naam.
Gari kubwa.
Ah, wamaanisha Dennis.
Huyo.
Kwanza ufanya vizuri, acha nimpigie hapa nione kama atasaidia.
Mwanangu niko kilege kubaya mwanangu yani. Mwanangu rembo.
Ah, brother.
Yaani hata sijui nitapata wapi chakula yani.
Mwanangu arosta kibao, yani fegi nini, arosta kibao. Lakini tuweze mzee pale tukachukua tagi mwanangu.
Au sio?
Au kuna njaa?
Hello kaka Dennis. Na poa poa, ongea na Nasoro hapa. Sijui mkumbuka. Ndio eh. Anaambia life lakini. Ah, mimi namshukuru Mungu tuwasaidia.
Badala ya
Sasa bro, kuna kijana wangu huku mimi nilikuwa nataka kama inawezekana ufike tuongee face to face kwa sababu nataka kumsaidia kimaisha, hali yake kidogo hainifurahishi kweli wewe. Sasa
my credit.
mimi nitashukuru sana kama utafika kwangu, yaani sijui Mungu akulipe nini wewe.
Credit. Ndio nataka credit.
Ah, mimi nitafurahi. Mungu akupe hata zaidi ya Firdausi pepo.
Kata.
Ah, sawa sawa, nashukuru.
Kata tosha. Bari ni credit.
Mambo ya rosto wewe, mimi niko na njaa mwanangu. Mbona unazingua wewe?
Eh, nini? Basi mtulie.
Hujanielewa sasa.
Kidogo mkono bwana, mimi mkono.
Tulia.
Nilikuwa tulia, tulia, shida iko wapi?
Wanaume wakiongea unatulia.
Tulia. Eh? Mimi nikwambiaje?
Wasikia?
Sasa kwa mwanangu sasa.